Huyu nimempiga nyie x-ray ya mifupa. Hapa ni mtoto wa miaka mingapi? Ni mtoto wa miaka 5. Amekuja hapa Mount Meru, lakini mwisho wa siku mkamwambia ni wa chini ya miaka 5, mkamwambia kwamba hamwezi kumtibu mpaka alipe POP shilingi 150,000. Akakataa, akaondoka, akaenda kutibiwa. Ameingia na yuko kwenye faili zenu na nimefuatilia mpaka rekodi yake yumo, lakini ameenda anafikia karibia na mifupa atibiwe, akadondoka, alafu akaenda kutibiwa kwa milioni kwa elfu ngapi Nkwaranga, akaenda kutibiwa Nkwaranga kwa shilingi 56,000. Hapa Mount Meru hatuna orthopedic surgeon. Yeje, hii procedure ukiangalia ilihitaji vifaa vikubwa. Ukiangalia mfuko wa mtoto si hukupata tatizo lolote la kikubwa, si ndio? Hapa na Mount Meru. Na mgonjwa mwenyewe yuko hapa na mwenye mtoto yupo na yuko tayari kutoa ushahidi. Nani anakataa tuambiane hapa hapa. Ili tunyoshane hapa hapa. Nani yuko anyooshe mkono anayesema sio sisi? Umenielewa? Anyooshe mkono anayesema sio sisi. Si ndio? Umenielewa? Waandishi mnaona? Mtoto wa miaka 5 amekuja Mount Meru, anatakiwa atibiwe, na hii ni kwa nchi nzima, yani kila mahali wanakutana. Mtoto amekuja ameondolewa kwenye hospitali ya serikali, na hapa tunao wengine mpaka namba ya faili. Ameingia Mount Meru, amefika, anatakiwa katibiwe mifupa kwa shilingi 250,000, ametoka ghafla akapotea odini, na huyo anatokea Longido mmoja, na mwingine anatokea Monduli, na mwingine hapa Arusha mjini, akapotea odini, akaonekana kwenye kituo binafsi cha watu, na kwenye faili amelipishwa 2,800,000. Sawa? Kwanza moja, umeenda kumuibia mwananchi milioni 2 ambaye angelipa 250,000 tu huku, lakini umeukosesha Mount Meru shilingi 250,000. Alafu tukirudi hapa tunaambiana hamna extra duty, hatupati stahiki zetu. Lakini stahiki zetu ni sisi wenyewe tumeibiana. Uongo? Tuko? Kuna ushahidi hapa hamna jamani? Nani anabisha ni walete watu? Maana mimi nimesema sisi ni wahudumu tusiaibishane. Na mimi nitafuata taratibu zote za afya wanaohusika, mchaji na RMO, si ndio? Hiyo idara ya orthopedic ikafanyiwe uchunguzi ndani ya wiki moja, niletewe ripoti na hatua zilizochukuliwa kwa watu. Sasa mimi ningewaita na wajua kwa majina yao. Tuko pamoja? Lakini tumeanza kazi, si ndio? Nawapenda na waheshimu, sitaki kuwadhalilisha. Sijui kama unanielewa. Nikikuchukua hapa kama daktari nikaleta ushahidi na ninayo mpaka faili zako, nikifungua hapa nitakuonyesha mpaka mtu aliyesaini faili. Nikikuleta hapa alafu nikamleta huyo mgonjwa akakuaibisha, reputation yako itakuwaje nchi nzima kama daktari? Si ndio? Si ndio jamani? Au mimi nimekosea? Si ndio? Haitaki niwadhalilishe, si ndio? Sijaja kuwa, lakini wangapi wananiambia tutanyooka? Tuko pamoja? Ushahidi upo haupo? Nimuite hapa tu dunia nzima imjue nani anayetuibia. Wangapi wananiambia tumsamee, lakini tufuate taratibu kumshughulikia.